Sakata la msanii kutokea Nigeria MohBad linaendelea kuchukua headlines mbalimbali katika mitandao, blogs na hata vyanzo mbalimbali vya habari. Sasa maswali yamekuwa mengi sana juu ya kifo cha MohBad, lakini kubwa zaidi lililoweza kushtua ni zile voice note ambazo zinasambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, ambapo shuhuda anadai alishuhudia MohBad akiwa hai amezidiwa siku aliyopelekwa hospitali, ikiwa leo hii tunasikia kuhusiana na hospitali ya Perez Medicare kukanusha kudai kuwa MohBad alifikishwa hospitali yao akiwa amepoteza maisha. Shuhuda huyo amedai kuwa alikuwepo asubuhi katika hospitali hiyo na kuwa MohBad alipelekwa hospitali na rafiki yake aliyekuwa akipiga kelele kwenye video kuwa MohBad amefariki, na baada ya kufika hospitali kulikuwa na mizunguko mingi ya manesi isiyoeleweka, hivyo rafiki yake huyo atakuwa na majibu ya kutosha kuhusu kifo cha MohBad ambayo Wanigeria wengi hawayajui. Yaani rafiki wa MohBad ambaye yeye ndo alikuwa wa kwanza kurekodi video ikimwonyesha ana shout kwamba MohBad amefariki, ndiye aliyeonekana akiwa amempeleka MohBad hospitali. Sasa hizo voice note zinasikika kwa lugha ya Kiingereza akiwa anasema, baada ya kumwona MohBad hospitali nilishtuka na kuomba kupiga naye picha na kumweleza kuwa nimekuwa nikisikiliza sana ngoma zake, ila kuna nesi mmoja alinong'oneza kuwa wamemchoma sindano. Baada ya muda kidogo, yule jamaa aliyemleta MohBad hospitali ghafla akatoka na mwili wa MohBad hospitali akiwa kifua wazi, hana shati. Sasa ni kama najiuliza, mbona haraka haraka sana hivi, inakuwaje na huyu mtu ni mgonjwa? Kumbuka leo kile kituo cha afya kimekanusha kumpeleka MohBad akiwa hai, bali wamedai walimpokea akiwa tayari amefariki, na shuhuda huyo anasema alimuona akiwa hai na alizungumza naye. Fahamu ya kwamba MohBad alifariki Septemba 12 baada ya kutoka kwenye show huko Ikorodu nchini Nigeria. Majibu ya uchunguzi ya kifo chake ndiyo yanasubiriwa kwa sasa, ikiwa ni baada tu ya mwili wake kuweza kufukuliwa kaburini kwa ajili ya kubaini chanzo cha kifo chake, kwa maana alizikwa haraka haraka sana. Siku ya pili tu baada ya kufariki ndipo walipoweza kumzika, ambapo pia Wanigeria wanadai alizikwa hai, ikiwa zilikutwa damu nyingi kwenye jeneza lake baada ya kuweza kufukuliwa.
Started noticing that they were just moving around. A lot of confusion. I couldn't understand. I noticed that they were trying to make call. They were trying to call some people. The nurses, they were just walking around. And something was not just right. So I have to like stand up. I needed to ask someone like what's going on, because at the time I was even like kind of afraid if I'm safe there. So I have to like, I saw the nurse that was trying to like calm me down earlier. So I called her and I was like, what happened? She whispered to my ear that they gave MohBad injection, and before my own very eyes, this same guy that came with MohBad rushed him out of the hospital, shirtless, out of the hospital, and the whole everything just happened so fast. Normally, okay, you gave a patient an injection and he passed out. At least the hospital will do something or try something to at least try to resuscitate him or try to do something, even if he passed out or maybe he's confirmed. Maybe the hospital will even be the one to even arrange properly to even take him to mortuary or so. But the guy with some nurses, they were the one that rushed this guy out hurriedly in my presence. Oh God, oh God, oh, this life. There's nothing in this life at all, there's nothing at all in this life. This is someone I saw. I saw him in my own eyes that morning. I saw him. I was still at the hospital when I heard the news that he was like so quick. These people did not even try to do anything safe. They did not even, in fact, these people, they did not try at all to help this guy. Like it was deliberate attempt.
Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hot North 91 kuendelea kupata more information kuhusiana na habari tofauti tofauti, lakini tutaendelea kukusogezea update kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha msanii MohBad kutoka Nigeria.
Not 91.